Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyo sugu. Tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba kwa wale wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya kisukari, matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, matatizo katika afya ya uzazi kwa upande wa kina mama na upande wa kina baba, wale ambao pengine mama haushiki ujauzito kwa sababu labda umeambiwa mirija yako ya uzazi imeziba, aidha umeambiwa homoni zako haziko vizuri. Imefika hatua mama umeanza kuona dalili za siku zako kubadilika badilika, na imefika hatua pengine hata unaposhika ujauzito ndani ya miezi michache ujauzito unatoka. Aidha pengine imefika hatua sasa umekaa na mwenzi wako zaidi ya miaka 5, miaka 6, miaka 10 bado haujaweza kushika ujauzito. Basi jitahidi kadiri na jinsi utakavyofanikiwa. Tutembelee Fadhaget Nutrition Science, ambapo hakika nimeeleza wazi tumekuwa tukihusika na kuandaa virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, ikiwa ni pamoja na magonjwa au maradhi yaliyo katika habari ya afya ya uzazi na maradhi yanayohusiana na changamoto za hiyo tuliyozungumzia, kisukari, matatizo ya vidonda vya tumbo, matatizo ya figo, matatizo ya presha, matatizo ya kifua kama tulivyoweza kuelezea asthma, yani pumu, na magonjwa mbalimbali ambayo pengine yamekuwa yakiwatesa watu bila ya kujulikana ni magonjwa ya aina gani. Maana moja kati ya pakeji zetu tumeweza kuandaa kirutubisho cha Body Mass. Body Mass ni kirutubisho tiba kilicho na uwezo kamili wa kutatua magonjwa mengi katika mwili wa mwanadamu, hata kama pengine umekuwa hujaweza kuyafahamu, imekuwa ikifanya vizuri sana, maana ina kiwango kikubwa cha kuimarisha kinga za mwili na imekuwa ni tiba nzuri mjarabu kwa wale ambao wanasumbuliwa na vidonda vya tumbo na wenye kusumbuliwa na magonjwa ya virusi, hasa wale wenzetu wanaoishi na virusi vya ukimwi au virusi vya homa ya ini, hiyo wanaeleza hepatitis B. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, ikiwa pengine umekuwa na swali au unatamani kupata ushauri juu ya habari ya afya, basi unaweza ukatupigia moja kwa moja katika nambari zetu hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo nambari zetu za huduma, namba za ushauri, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na kupata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu Fadhaget Nutrition Science, ambapo hakika nilikueleza wazi tunapatikana takriban nchi nzima, ikiwa makao yetu makuu yako hapa jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach Africana. Leo nitapenda tuende kujadili juu ya habari ya ini. Tujadili vyanzo na magonjwa yanayoweza kulikabili ini na jinsi na namna ambavyo tunaweza tukayatibu. Najua wazi wapo wengi ambao wamekuwa wakiambiwa na matatizo ya ini, na wengi sasa inakuwa ndio mwisho wao wa kukata tamaa bila kujua pengine kwamba tayari vipo virutubisho tiba vyenye uwezo kamili wa kuwasaidia wale ambao wanasumbuliwa na matatizo ya ini. Ini ni kiungo kilicho katika viungo katika mwili wa mwanadamu, na ini ndilo limekuwa lina kazi kubwa katika utunzaji damu na usafirishaji wa damu, na kwa lugha nyepesi au lugha ambayo wanasayansi wamekuwa wakitumia, ini ndipo kiwanda au laboratory katika utengenezaji wa damu. Na niliweza kufafanua ni jinsi gani ambavyo ini hupata damu na linatoa wapi na kwa nini bado linaweza likaelezewa kama ni kiwanda au store ya damu. Tuliweza kufafanua tukaeleza wazi kwamba mwanadamu anazo damu tatu, lakini kwa bahati mbaya sana wengi huwa wanazungumzia damu moja tu ambayo ni damu nyekundu. Niliweza kuelezea kwamba damu hizo ndizo huwa zinabeba seli, ambapo tuna seli nyekundu za damu, tuna seli nyeupe za damu, ile white blood cells and red blood cells, lakini tunayo hiyo tunaita blood plasma ambayo ni damu ya njano, yani store. Hayo yote huwa yanatengenezwa katika habari ya ini, na ni wazi kwamba wapo baadhi ya wengi ambao huwa wanasumbuliwa na malaria sugu, wanasumbuliwa na malaria ya mara kwa mara, lakini hawajui pengine chanzo inaweza ikawa ni ini haliko katika uwiano mzuri katika kuchakata na kutengeneza hiyo damu ya njano, yani blood plasma, ambayo yaweza kuwa faida na msaada kwa wale ambao wanasumbuliwa na malaria sugu. Zaidi ya yote, mpenzi mtazamaji, tunapozungumzia ini Leo nimekueleza, tutaeleza magonjwa yanayoshambulia ini. Ugonjwa wa kwanza unaoshambulia ini, ini linaweza likashambuliwa na virusi. Virusi hivyo ndivyo hivyo watu wa sayansi wanaita hepatitis B, hepatic virus, ambayo virusi kama tunavyofahamu, virusi ni virusi tu, haijalishi ni virusi vya ukimwi, haijalishi ni virusi vya mafua, haijalishi ni virusi vya Ebola, haijalishi ni virusi vya corona, na haijalishi ni virusi vya ini. Ikisha kuwa ni virusi, huwa ni virusi tu. Na kwa bahati mbaya, wengi ambao wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya virusi vya homa ya ini huwa wanapewa tu dawa moja kwa moja kama zile wapewazo dawa wale wenzetu wanaoishi na virusi vya ukimwi, yani zile ARV. Zipo ARV maalum kwa wenye matatizo ya hiyo wanaita hepatitis B, yani virusi vinavyosababisha homa ya ini. Lakini vivyo hivyo ini linaweza likapata magonjwa ambayo yanahusishwa moja kwa moja katika upande wa saratani. Ndio maana wengine wanaambia kwamba ana kansa ya ini, ana saratani ya ini. Kansa ya ini, vipo virutubisho tiba pia vilivyo na uwezo kamili wa kukusaidia kwenye kansa ya ini. Kikubwa tu hapo kuna nambari zetu za ushauri, unaweza ukanipigia, nitakueleza ni jinsi na namna gani nitaweza kutibu maradhi hayo, hata kama pengine wewe umekwisha kukata tamaa katika hospitali mbalimbali. Nilifafanua jinsi tunavyotumia mfumo wa 5 elements kwa kuweza kutibu magonjwa ambayo yalishindikana katika mwili wa binadamu. Lakini vivyo hivyo, ini linaweza likapata maradhi ya kuvimba, wanasema liver enlarge. Ini linaweza likavimba likasababisha magonjwa, lakini ini linaweza likasinyaa likasababisha magonjwa ambayo ndio hiyo wanaita cirrhosis. Yes, nadhani watu wa sayansi ninapozungumzia habari ya cirrhosis wanaelewa kwamba ini nalo linaweza likasinyaa likatengeneza maradhi. Lakini vivyo hivyo, kumbuka kwamba ini ndicho kiungo kikubwa kinachoshirikiana na viungo vile vitano ambavyo niliweza kuzungumzia. Tulizungumzia habari ya bandama, tukazungumzia habari ya figo, tukazungumzia habari ya moyo, tukazungumzia habari ya utumbo, tukazungumzia habari ya mapafu. Tukaeleza ni jinsi na namna gani mfumo wa utengenezwaji wa virutubisho vya chakula tunavyotumia kila siku vinavyoweza kutoka katika mfumo wa umeng'enyaji vikaingizwa katika upande wa ini ili uweze kustore na kutengeneza hiyo damu ambayo ndio ina survive na kusambaa katika sehemu mbalimbali za mwili wa binadamu. Kumbuka ini linalindwa na madini na vitamins katika mwili wa binadamu. Ikiwa pengine vitamin na madini kwako zimepungua, inaweza kukusababishia changamoto katika upande wa ini lako, ambapo niliweza kueleza ikiwa umekuwa na dalili za kupatwa na malaria sugu mara kwa mara, pengine ndani ya miezi miwili, ndani ya mwezi mmoja unapata malaria, basi jua kwamba inaweza kuwa una changamoto ya ugonjwa wa ini, ambapo pengine inakuwa haipokei vile virutubisho vya kutosha, hususan hayo madini ya chuma, watu wa sayansi wanaita ferrous hydroxide, ambayo ni madini ya chuma ambayo tulieleza kwamba yanapatikana kwenye vyakula vyote vyenye asili ya rangi. Ninaposema asili ya rangi, yani ni rangi ya asili kama tunavyoona binzari, yani hiyo turmeric, yes, yani manjano, na tunavyoweza kuona hiyo wanaita beetroot au viazi vyekundu, vile wanavyosema viazi vya kuongeza damu. Hivyo ni vyakula vyenye rangi ya asili ambavyo hakika huwa ni lishe ya ini. Nadhani kwa wale wote ambao wamekuwa na changamoto hizo, basi mnaweza kupendelea kutumia vyakula hivyo. Ni vyakula vizuri na vya muhimu katika mwili wa binadamu. Lakini vivyo hivyo, dalili za ugonjwa wa ini ni hiyo kujikuta tumbo linavimba, na linapovimba linajaa maji, na unapojaribu kupigapiga linalia kama ngoma. Haijalishi umekula au haujara, na itakufanya ule chakula kidogo sana, kwa sababu umeng'enyaji katika mwili wa binadamu unameng'enywa katika sehemu kuu mbili. Chakula kinameng'enywa katika sehemu ya utumbo na sehemu ya bandama. Sasa katika uchukuliwaji wa zile nutrients, yani virutubisho, ndipo hapo kunatengenezeka kitu watu wa sayansi wanaita transformation and transportation of nutrients, kutoka kwenye utumbo kuja kwenye bandama, na baadaye ina be stored, inaenda kustore kwenye ini. Sasa inapoonekana kwamba umeng'enyaji hauko vizuri, ndipo hapo utaanza kujikuta hata ukila tonge kidogo tumbo linajaa, tumbo linavimba, na ukilipiga tumbo linalia kama ngoma. Na unapokunywa maji, maji yanakuwa hayameng'enywi kwa ulinganifu. Unaweza ukalala upande wa kulia, maji yakahama upande huo huo, au kalala upande wa kushoto, maji nayo yakahamia upande wa kushoto hivyo hivyo, na unakuwa unalala kwa mateso makubwa. Hiyo pia ni dalili ya ini. Lakini dalili nyingine ya ini ni hii kujikuta kwamba unaenda unapata choo yenye harufu kali.
Hiyo nayo ni dalili ya ini. Lakini pia dalili nyingine ya ini ni hii kujikuta unakula maharage au unakula mboga za majani, unapoenda kupata choo, yani haja kubwa, ukijaribu kutizama choo ile unakuta ina namna kabisa kama ya mboga za majani nzima nzima, au kama ni maharage unaanza kuona choo ile inakuwa na maganda maganda mengi ya maharage. Ile pia ni dalili ya ini. Kwa hiyo unapoona dalili za namna hiyo, mpenzi mtazamaji, jua kwamba inaweza ikawa ni dalili za ini. Kwa bahati mbaya sana wengi hawapendi kupima ini, na ndiyo maana wengi hutambulika wana magonjwa ya homa ya ini au wana magonjwa ya ini pale tu inapotokea kwamba wanapimwa ili kuweza kumwongezea damu mtu mwingine, au wanapima katika ule mkumbo wa damu salama, ndipo wengine huambiwa una matatizo ya ini, nenda hospitali. Kwa sababu ini unaweza kuwa na tatizo lakini dalili zake zikawa zinakuja polepole hivyo, na mpaka linakuja kujitokeza umeshachoka. Na ndiyo maana tunashauri ni vizuri kujitahidi kupenda kufika katika vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi, ili hata pengine tatizo litakapokuwa limebainika liweze kutatuliwa kwa wakati. Kwa hayo na mengine mengi, mpenzi mtazamaji wangu, ikiwa pengine utakuwa na changamoto, una hofu juu ya habari ya ini, aidha pengine tayari umepewa majibu juu ya habari ya homa ya ini au virusi vinavyosababisha homa ya ini, piga namba zetu hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ndizo namba zetu za ushauri, namba za huduma, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo ili uweze kupata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu Fadhaget Nutrition Science, kitengo maalum cha sayansi ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu, hasa yale yaliyosugu. Nikukaribishe Fadhaget Nutrition Science kwa ushauri na tiba.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.